Pisikali wanatamba na wewe pisikali. Leo nenda kaambia nimekutana na jini, sio jini, shetani sio shetani, malikia sio malikia. Yule ndo Chaudere namba moja tu bondeni pale, akiamua la kwake hakuna kupinga. Nipe shati ile.
Mtoto wako so wa mwenzako, kuwa makini, bora ukitunze chako. Huku kwetu ni changamoto, hawajali utu wanajali maokoto. Kwako mama kwenza kondo mbiti, kwako kazeeka kwenza kondo mbichi, kuzoea shida kwa kweli ndo mtiti. Oya we, oya we, wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo.
Mimi siwezi kufanya vitu hivyo.
Utafanya kwa sababu nimekupenda baby. Ah, maskini bibi yangu.
Oya we, wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wapenda kubeti, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wadangaji, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo mapangasha, huku kwetu wapo.
Sabrina. We Sabrina.
Udugu wangu. Yaani nilikuwa nakusaka hapa nikajiuliza nianzie nyumbani, kwa sababu nyumbani sio kweli sitomkuta.
Wewe tena. Na mimi nikasema aka leo siingii ndani maana nakujua. Napita zangu huko na mitikasi yangu nahangaika na puyanga mtoto wake.
Yaani shoga yangu kwanza nina ubuyu. Yaani nikikwambia toka hilo jambo nimelipata toka asubuhi sijala huwezi kuamini. Kitu gani? Kaja si yule kishundu yule asojielewa siku ile yule.
Nani?
Sio tulompa dozi pale kwa shemeji.
Yule mpumbavu.
Shoga.
Lile pakalabali ile.
Huyo huyo shoga yangu.
Anasemaje?
Kaja nakwambia anagonga mlango. Pakunga bibi samani. Njoo pole pole. Kilichokuleta, oh, rafiki yako kanichukulia simu, kanichukulia sijui saa, kanichukulia sijui nini. Nikamwambia au kuja hapa njoo apeleka salamu au wapi? Kwao pajui. Ah, ndio nishakutuma wewe. Maneno hivi shoga yangu.
Yule mbona bado pale sijamkomesha. Oh, kwanza kaniona. Oh, Chaudere, mimi naomba samani. Nikamwambia ni samani ishe. Nimechukua tambo dada. Si unanielewa? Lile tambo lenyewe nimekutana na mkopo shogangu, lakini ndo napambana nalo, nikimaliza hapo nalisebenza.
Kwanza shoga, mimi kilichoniuma shoga yangu kilimenikera. Simuogopi Chaudere, simuogopi mama yake, sikuogopi na wewe mwenyewe. Shoga yangu nilitamani nimrukia akai kukimbia kama unavyonijua muoga, lakini nilijikaza shoga yangu nikataka kumrukia huyo akakimbia.
Haniogopi mimi? Anijui vizuri. Naona kanisa kile nilichompa bado. Sasa shoga yangu, mimi hapa nimeshapata vibe. Yaani naona kama unanichanganya kama unanichelewesha. Sikasema nanitafuta. Mimi natamani kaanze mimi kumtafuta. Yaani hapa akili zimeshapagawa, nishachanganyikiwa. Ngoja niende.
Yaani mimi wewe sikupingi, ndio maana mimi nikiwa naye kama niko na roboti. Nafanya chochote ninachojisikia shoga yangu. Chaudere. Ah, mamake kajua kumzaa mtoto akisema hili kasema, mama kichaa, mtoto kichaa. Ah, Chaudere.
Odi. Odi.
Karibu, nani tena mwenzangu?
Watu.
Haya, karibu.
Karibu.
Wewe Chaudere tumemkuta.
Chaudere wala hayo. Una shida gani?
Sikia nikwambie mama. Huyo mtoto wako huyo alichokifanya kwa shoga yangu sijakipenda. Huyo anadai mwanao kakaa juu kama mtu wa kifuu. Tena isitoshe kampola hadi viatu vyake. Manake ndo nini? Huyo ile ni haki yake na ni jasho lake. Asa yule bibie vipi kuja juu juu juu? Manake ni nini?
Chaudere wewe.
Huyo huyo.
Mwanao anajikuta yuko mtaa wa mtaa, anamiliki kila mtu.
Mara kwanza nicheke, unanifurahisha shoga yangu. Kwa hiyo wewe umekuwa mwandishi wa habari. Si ndio?
Sasa wenzao waandishi wa habari saa hizi wote wako Dodoma kwenye bunge. Mama wanapiga. Sasa nakushangaa wewe unachokujia hapa nyumbani kwangu kuniletea ushuhuda usiokuwa nao. Engeongea huyu.
Sikia nikwambie mbibi. Huyo waandishi habari sijui nini mimi sielewi. Ila namtaka huyo mwanaocha huyo. Ndo naomtaka mimi. Sawa eh? Tena mfikishie habari.
Tunamtaka huyo kunguni wako unayemfuga humo ndani asiyekuwa na adabu.
Hey.
Kwa hiyo wewe huyu bwana wako anakusaga eh?
Utajua wewe.
Haya mama, njoo taratibu.
Wale ukuleta wewe duniani wakakuletea migoko hiyo.
Njoo taratibu mama. Njoo kwa password mama yangu na kuheshimu, si unanielewa? Usinichukulie poa.
Sasa chochote unachotaka kufanya, fanya. Chaudere hayupo.
Hey, ale kwanza nicheke utajua wewe, ila mwambie mwana umfikishie habari.
Ehe. Habari
Kuna kitu kimekuja na kuna chuma kimekuja.
Taarifa zetu zifike kama zilivyokuja.
Iko hivyo.
chuma wewe au huyu?
Utajua wewe unanionaje?
Wewe tuonaje kwanza?
Unanionaje?
Nyie mabara zuri kweli kweli, sijawaona
Aha.
Ah, mama koma wewe, koma.
watu duniani mabara zuri.
Sasa shoga yangu achana naye.
Kamkomeshe mama yako mzazi aliyekuleta
Wewe koma wewe, mtoto
Wewe usifike mbali mimi umpaje wewe?
duniani. Sio mimi. Wewe kuna baba yako waliokaa kitandani wanakutafuta wewe, wale ndio wakuwakomesha.
Achana naye kwanza uso mwenyewe umekupalama kabu kuja na kazi gani?
Mama koma, kwa nini umeleta duniani? Wale ndio wakuwakomesha kwa sababu walikuwa wanacheza mchezo usiku, wewe hujui.
Wewe ulicheza mchana.
Sasa wale ndio wakuwacheza wakuwakomesha. Na hiyo migoko yako hiyo ulio nani?
Walete! Utajua wewe.
Nyewe wapumbavu nyinyi.
Usichoshe.
Nyewe mbwa tu kwangu.
Wewe mfikishie ujumbe mwanao.
Nyinyi mbwa, wachaga mbwa tu.
Taarifa imefika shoga yangu huko.
Mnakuja kubwaka hapa nyumbani kwangu.
Kwenda wewe.
Mijibu mikubwa hii, angalia mijitu isiyoeleweka. Mijitu sijui ikoje ikoje. Pia kwa Chaudere. Kumbe nyewe mnamjua. Kwa nini msimfuate huko anakotembelea huko? Mnaniletea mambo ya kipumbavu hapa mimi. Mmekuja wawili, mtafikiri vyema bausa fulani hivi, yule naye kama mbunge. Ana nani? Mbwa nini?
Mwanae.
Hapana mama bora kaza.
Mnarudi tena sasa.
Ala, mama vipi? Mbona na majalo tena?
Hivi ninavyokuambia mwanangu, wale mbwa wale wamekuja hapa, wamebwata, wametukana. Yaani ninavyokuambia mamako sina nguvu.
Yaani sijakuelewa. Mbwa zangu mbwa gani na wakina nani wamerudi kufanya nini? Yaani sijakuelewa, hebu nielezee vizuri.
Yule mbwa uliomchukulia viatu kaja na shoga yake. Mwanangu,
Kumbe yule choko amerudi tena au sio? Yaani kapata wapi ujasiri wa kutoka huko anapotoka mpaka kuja hapa nyumbani kwa kina Chaudere? Akasemaje?
nimetukanwa mwanangu, sipati kukwambia. Si matusi ya nguoni mwanangu.
Jamani wewe mama. Wewe mama sikiliza. Mama usilie, ujue ukilia mimi unanichanganya, unanipa vibe, akili zinahama mamangu sikiliza. Kuna mbwa gani ambaye anaweza kuja kubweka hapa nyumbani kwa kina Chaudere? Sikilize mama. Nisikilize nikuonyeshe. Yaani leo hii kama siendi kuua mimi utanisikia. Kama sio polisi niko mochwari. Tunagawana majengo ya serikali mama. Hamna mbwa yote anaweza kuja kuleta dharau kwa kina Chaudere. Kila siku nasema Chaudere namba yangu ni hii, afu amemchokoza mama yangu. Yaani wamenigusa kunako, ngoja niwaonyeshe.
Lakini mwanangu kimya kimya.
Sio kimya kimya, ni kama kafashoga. Ehe. Stop kadi tatu. Hapo hapo mlipokuwa simameni. Yaani kama mlivyokuwa mmesimama. Oya, nyie si mamwamba. Nyie si mnajifanya mambwa koko, mnajua kubweka kwenye nyumba za watu. Mnatoka huko mkuku mkuku, mnafika kwa kina Chaudere eti mnamtukana mamangu mzazi. Mamangu anatoa machozi. Mnajua thamani ya mama nyie? Hivi mnanijua, mnanisikia?
Kumbe mama na mtoto ni fangasi eh?
Binti, usipime uvumilivu wangu. Unavokuja ndo ninavyokupokea. Alafu unavotaka mimi ndo nataka. Si unanielewa? Chaudere namba yangu ni hii moja. Nikianzisha mtiti wangu kwenye ili bonde nasimamisha.
Wewe ndo chau. Mtaa mzima wote wanakuogopa mtu kama wewe. Yaani ulikuwa hujai wala upungui. Upo upo tu. Aka.
Usije ukapima uvumilivu wangu. Wanaonijua wananijua, huyo cha wako ananijua vizuri. Ila sasa kwa sababu ulikuwa unanisikia, ulikuwa unatamani kuniona kwenye TV.
Bana usinanilie tuondoke zetu.
Ngoja leo nikuonyeshe hakuna kuondoka. Sikiliza.
Chaudere, lakini rafiki yangu mgeni, usimfanyie hivi.
Tena wewe koma. Nilishakuelekeza. Kile nilichokupa kikutoshi, ngoja nikuonyeshe kingine. Pumbavu. Alafu sikiliza, wewe dem toa hilo shati. Oya, nitolee hilo shati, mambo sio asije kwa mengi hapo. Toa hilo shati babu.
Chaudere, usimfanyie hivi.
We binti, nilikwambia ukijia kwenye mfumo wangu utakufa. Binti, wewe si ndo pisikali? Wanatamba na wewe pisikali. Leo nenda kaambia nimekutana na jini, sio jini, shetani sio shetani, malikia sio malikia. Yule ndo Chaudere namba moja tu bondeni pale, akiamua la kwake hakuna kupinga. Nipe shati ile. Dada, sikiliza, kwa kumalizikia nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Alafu piteni hivi. Pita njia hiyo wasalimie. Hey, halo, vimba, ja, nenepa, konda, Chaudere I'm here. Namba moja tu, kama unaweza njoo nifuate, pumbavu wewe. Baba Jane.
Wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wapenda kubeti huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wadangaji huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo mapangasha huku kwetu wapo.
Nafanya vitu kwa ushahidi, yani ninarudi na ushahidi ili nisiende kumuonyesha mama yangu kwamba mimi nimefeli. Si nimeondoka, narudi na ushahidi ili mradi niwaonyeshe. Chaudere, hapo msio mnanipima uvumilivu wangu.
Hivi kwa nini kila siku niongee jambo moja? Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Neno gani kubwa ulokuwa nalo wewe mpaka nikuelewe?
Mbona mimi kila siku nakwambia mimi nakupenda. Nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji uwepo wako kwangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unanipenda mimi?
Sana mimi.
Una hela?
Kwani shida pesa?
Kama unayo hela, mwaga mpunga niongee maneno yangu.
Shida ndio hicho tu.
Hicho tu, hela, nipe hela.
Tatizo moyo.
Wa moyo wako wacha upasuke, nipe hiyo hela kama unayo. Nataka pa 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 pa. Mama wa mjini mimi, bibi wa mjini mimi. Nipe hiyo hela.
Unachungulia.
Lazima nichungulie.
Hela zichunguliwi mama.
Hivyo wewe bwege. Yaani katika wanaume wasiokuwa wanaume, wewe unaongoza. Hii 2000 mimi unanipa ya nini?
Mama, unaidharau 2000.
2000 hainisaidii kitu.
Basi ngoja
Mimi mama wa mjini nataka papampa.
shika hii inaija basi.
Nipate 4000. Hii 4000 nakwenda kununua nini? Hebu ngoja kwanza. Hii 4000. Chips 200, 2000, mayai, kipaja, inanisaidia nini 2000? Sasa nishakwambia hivi, wakati ukijiona kwamba hela huna, koma, shika adabu yako tena ukome.
Nisikize basi nikwambie. Hiyo 4000 wala ni sijakusema kwamba kama nimekuonga au nimekufanyaje. Hiyo mimi nimekupa. Ila hela baadaye nitakuwekea kwenye simu.
Sasa nakwambia hivi, hii hela yako haijengi kwangu. Umenielewa? Mimi natafuta wale watu waliokuwa na pesa. Kuanzia leo, una bibi yako yuko huko kijijini, sijui kama umemwacha kijijini, una mama yako, hao wote watu wazima kunishinda mimi. Nakwambia ukome tena, koma, shika adabu yako. Wakati ukijiona kwamba hela huna, koma, shika adabu yako tena ukome. Umenielewa?
Bibi yangu.
Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mamako mzazi. Wewe sio mtu wa kunitongoza mimi kwa shilingi 4000 zako hizi. Mimi napenda watoto wadogo wenye sasampa zao. Nikitoka hapo uongo, nimenunua nyumba Temeke, sio wewe unanipa 2000. Sasa ukome, ushike adabu yako. Kamtongoze mamako mzazi naye mtu mzima, kamtongoze bibi yako naye mtu mzima. Hii 2000 sikurudishii, na hiyo naondoka. Wewe mshenzi ni nini?
Wewe ndio unaondoka.
Unaleta wazimu hapo, unamsimamisha. Yaani mtoto si Sasa huyu hivi vitu kaviacha hivi vina ladha gani kwanza? Hebu kwanza nani kwanza nivijaribu hivi vitu. Mtoto jamani. Yaani hii kila siku anavuta hii. Hebu hii ina ladha gani kwanza hii? Eh? Hebu kwanza nijaribu kwanza hii ladha yake.
Umeona wewe hapo? Wanaume kama nyie mimi ndo nawataka. Wewe ulikuwa unajikuta wewe mjanja. Wewe ndo kodi password, yani una namba unatoa unamaliza. Alafu umesahau mimi ilibonde nimezaliwa, nimekuwa, umesahau kama mimi Chaudere au sio? Wewe si ulinikimbia wewe?
Sikiliza basi.
Nikusikilize nini? Umenikimbia, umenifanya, hela yangu hujanipa, umejikuta wewe ndo mwanaume. Sikiliza, leo umeingia namba chafu. Unaujua mtungu wa vibwengu? Leo ndo umeukanyaga. Oya, umekanyaga jini mpaka tufanye paa. Akili ndo zinakuruka. Leo nataka hela yangu unatoa.
Kwa hivyo mpaka tunapigana. Mimi sishakwambia nitakulipia hii.
Hii ndio ile mipombe anayekunywaga jamani, huyu mtoto. Ah! Mwanangu jamani anaharibika. Mipombe mikono hivi.
Kwa kuna shida gani? Eh? Chaudere mbona kwa hivyo rafiki yangu?
Ona nijue vizuri unanisikia? Angalia mazingira, sikiliza nikwambie. Umesahau kwamba mimi ndo Chaudere, namba yangu moja tu hapa mjini. Nikisimamisha mtaa, hakuna yeyote atakayekuja unabisha.
Jamani mwanangu kishaharibika jamani. Ndio kila siku anakunywa vitu hivi. Ah, hapana. Huyu mtoto sasa anajiua. Tena anajiua. Jamani, akirudi namwambia aache. Ah, hapana.
Unabisha? Yaani umenifanya hela yangu utatoa. Si ilikuwa 15,000. Sasa hivi nataka shilingi 30,000. Unajua nini? Nataka sasa mpa.
Sasa fikiria.
Toa yangu babu.
Sasa fikiria natoka hivi hivi rafiki yangu na mazingira yenyewe unaona
Huyo hapo. Oya, huyo anajua mimi nachamba. Wenzako nimewavua shati, kuna mtu nimemvua viatu, kuna mtu nimechukua simu. Unajua kitakukuta kitu gani? Mambo yasiwe mengi, toa hela babu.
sasa fresh kujaziana kama hivi mazingira.
Nilikuwa nakudai 15,000. Sasa kwa sababu umeniletea unyoko, utatoa 30,000 leo. Alafu sina hata mia ya kula. Nataka nikabandike kope, nataka nikabandike kucha, nataka nipendeze. Alafu unanitumia unanikimbia. Unajikuta mjanja. Nilikwambia utajaa kwenye mfumo wangu. Leo uko wapi?
Sikiliza basi, kama wewe ukija maskani mimi nakuzingatia fresh. Eh?
Sikiliza basi, ukija maskani na kuzingatia fresh, utanizingatia hapa hapa. Unatoa suruali, unatoa pensi hiyo boxer iliyokuwepo ndani, natoa mpaka na hii jezi ya Simba napita nayo. Alafu unajua naifanyaje?
Usifike huko. Sikiliza, usifike huko mama.
Unajua mamangu anafanyaje? Unapenda sasa mpapa, toa sasa.
Sikia.
Ninakuhesabia sekunde hizi tatu, naona unataka kunipanda kichwani, unaona nachekesha. Sekunde zangu tatu babu, siongei sana.
Sikiliza basi,
Yaani leo sina mudi ya kuongea, usinivuruge, usinichanganye. Toa yangu. Wewe una hela au kitu gani?
hapa sina kitu mama.
Una hela dume suruali. Sasa sikiliza, utanifuata mimi ninavyotaka. Wewe si hauna hela. Utanifuata mimi ninavyotaka.
Usifike huko basi.
Unajua tunafanyaje? Tunaondoka. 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 Namna hii tunaondoka. Wewe unajifanya chizi mecha. Wewe nini?
Sasa nipeleka wapi huku?
Nakupeleka huko huko unapotakiwa kupelekwa. Yaani wewe naenda kukufanya chakula ya mimi na mamangu mzazi. Wewe unajifanya umechanganyikiwa wewe.
Kwa hivyo basi.
Wewe unajifanya umevurugika wewe.
Sasa
Subiri nikuonyeshe leo tunaondoka.
Davis.
Oya tuondoke huku. Si hauna hela. Hapo baada ya chupi tako. Hauna hela, upo na suruali yako tu na jezi yako ya Simba, tuondoke.
Bora mashoga zangu tumekutana. Na jambo langu. Mwezi wa 9 najua mnalifahamu.
Nalifahamu.
Sasa nataka nifanye mambo ya lele lele. Hapo sasa nataka nimtambulishe birthday boy.
Wewe niambie.
We. Mimi tena. Mambo yatakuwa pambe tu.
Kwangu sio na shaka. Hilo jambo letu limeisha kabisa hilo. Tunalibeba kama la kwetu shoga yangu, kama unavyotujua.
Nakubali. Nakubali asoma shoga zangu.
Hayo yote 9, 10. Hivi nyewe Chaudere anatufikiriaje sisi? Yaani anatuonaje?
Anatuweza sana.
Yaani wewe acha, yani lina nifurukuta hapa rohoni. Huyo Chaudere, kitendo alichonifanya yani kinaniuma roho, sitaki kusema. Yaani mimi kunizalilisha, kunipiga na ndugu zake, tena haitoshi kanikuta njiani kaninyang'anya simu, kaninyang'anya saa. Ah, mimi yule simuachi.
Yaani tukimkalia kimya yule ataona tunamuogopa. Ataona tunamuogopa kabisa. Haitaki tumkalie kimya yule, tunamweza vizuri tu.
Na kwanza tunachelewa. Yaani tunamfuata yule nyumbani kwao kabisa, tunaenda tunamsuuza, tukimshindwa sasa tunamtafutia hata wauni.
Hilo wazi. Yaani hilo jambo kabisa umeliongea.
Wewe ungesoma sana kuna deki ungekuwa Bahamedi wewe. Yaani ule mbwa alichonifanyia mimi, kunivua nguo mbele za watu wote mimacho kodo ananitizama mimi.
Eh, shoga yangu nilikuonea huruma wewe.
Oya. Kazingua. Yaani hata wewe milioni wa mfuko moyo.
Na kwanza tunachelewa nini?
Tumfuate hata sasa hivi. Tukaanza jambo letu mapema eh. Unaonaje jamani?
Tia uzito mwanangu. Akia Mungu tia uzito. Hivyo hivyo.
Hiyo imeisha.
Oya nyie vipi? Mbona mchukulia baridi?
Eh, nachukulia baridi eh.
Baridi sio waoni nyie mnasemaje? Fanyeni nipisheni nipite. Oya sikilizeni, msifanye mechanganyikiwa mwenyewe akili sina vile vile.
Mnamtaka.
Mnaniweza.
Kwa
nini mnachoweza niwaone? Oya wewe safi kabisa. Nyie vipi?
Vipi mwanamke wewe?
Wewe tena sikiliza, wewe usijifanye umekauka. Una akili, una mwili, wala miguu unikone kama
Huyu. Nyie vipi? Vipi aina vipi yani?
Oya, sikilizeni nyie vipi? Sikilizeni.
Vipi? Wewe tukutana baba ya tuoneshe mambo yako leo. Tuoneshe
mambo bado.
Yaani hapo